Wema na ubaya vyote ni mbegu na vyote ukivipanda vinaota na mvunaji ni wewe ulivipanda. Tunakumbushana tu kwamba ukipanda bangi huwezi kuvuna mchicha, utavuna bangi. Unaweza kuishi miaka mingi ukiteseka kwa sababu kuna watu uliwatesa. Hapo maana yake unavuna ulichopanda. Lakini pia unaweza kuishi miaka mingi ili ushuhudie wale waliokutesa wakiteseka. Tunakumbushana tu kwamba kila mtu huvuna alichopanda na sio alikopanda. Watu wenye ujasiri mkubwa katika kufeli wakipata changamoto hulia hadi Kiingereza huku wakijiuliza why me, na kisha kuendelea kulia. Kutenda ubaya ni sawa na kutema mate juu, lazima yakurudie. Tunakumbushana tu kwamba usimtendee mwenzako kile ambacho wewe haupendi kutendewa. Juhudi za kutumia nguvu nyingi bila akili hazitakufikisha popote zaidi ya kusaidia wengine kufanikiwa kupitia wewe. Tunakumbushana tu kuwekeza kwenye akili, maana nguvu zina ukomo, akili haina ukomo. Unapozinguana na mpenzi wako, usiwe na tabia ya kumshtaki kwa ndugu zako, maana siku utakapomsamehe ndugu zako hawatamsamehe. Tunakumbushana tu kwamba kama ukiona mahusiano yako hayasongi, songa wewe. Kupanga matumizi kwa pesa za watu ni utapeli. Kumbuka, jasho la mtu haliliwi. Tunakumbushana tu kwamba ukila vya watu usilalamike na vyako vikiliwa, maana lazima viliwe tu. Utajiri hauji kwa ubahili, utajiri unakuja kwa utoaji. Ndiyo maana wanaotoaga misaada mikubwa wanaendelea kutajirika na mabahili wanaendelea kukaukiana tu. Tunakumbushana tu kwamba asiyepoteza haokoti. Hakuna matumizi mabaya ya pesa. Shida ni kwamba pesa hazipo. Kama hauna pesa, hata ukiona mtu kanunua kigari cha watoto wake, utasema ni matumizi mabaya ya pesa, bora angenunua debe la unga na maharage. Tunakumbushana tu kutafuta pesa ili tuache kutumia kwa matumizi ya watu. Kumbuka Mungu ni wa kila kitu, sio magumu tu. Hivyo jenga mahusiano mazuri na Mungu wako. Kumkumbuka Mungu wakati wa magumu tu. Magumu yatakuwa sehemu ya maisha yako, maana akiyaondoa utamkimbia. Hii ni Mkoi TV Online. Mimi ni Hilal Kanal. Mwandishi wa makala hii ni Dennis Mpagaze.
Mkoi TV.
Naitwa Agostino John, nimezaliwa mkoa wa Tabora, wilaya ya Sikonge, kijiji cha Kisanga. Miaka yangu ni 22 mpaka sasa. Asante sana ndugu mwandishi FM Radio kwa kunipa mimi nafasi ya kuelezea maisha niliyopitia au mkasa ilinikuta. Cha kwanza inaniuma sana kifo cha baba au kifo cha ndugu zangu. Yaani kifo sio cha kawaida, sio cha kawaida kabisa, maana wamekufa kwa kutatanisha. Kama kifo cha baba, mnyama anaitwa ngili, mnyama ambaye ngili alimkata baba tumbo hapo, tumbo wote umetoka. Inaniuma sana. Na hadi kilichonifanya hadi kufika FM, kifo kingine ambacho kinasababisha hadi kuwa nalia kila siku, ambao ni mama, ambao mdudu mmoja anaitwa ni nyoka alimng'ata mama maeneo ya kichwani. Inaniuma sana mpaka kuwa chizi mpaka hivi sasa. Ndugu mwandishi, kama nilivyoelezea, katika watoto wanne mimi ndo mtoto wa mwisho. Ndugu mwandishi, naelezea yani ile tukio ndugu mwandishi linaniuma sana ndugu mwandishi. Kuna familia yetu tukopo kama watoto wanne. Wa kwanza ni dada, wa pili alikopo ni dada, wa nne alikopo mwanaume mwenzangu ni blaza yangu. Ndugu mwandishi, katika hadi kwenye kuishi kidogo nilikopo mimi ndo wa mwisho, lakini kidogo nilikopo nilifikia tu hadi wa kuelewa huyu ni dada, huyu ni dada, huyu ni kaka, huyu ni baba, huyu ni mama. Ndugu mwandishi, waandishi wa habari, napata fahamu nilikopo mimi natambua mimi ndugu zangu kule kijiji kule Kisanga kule tuna biashara kubwa kule, yani ni kilimo. Tukawa tunajiendeleza na kilimo, ndugu mwandishi. Na kule kulikuwa kuna mapoli yapo ni makubwa sana, kuna wanyama polini. Babangu ni mwindaji. Babangu alikuwa mwindaji sana.
Unaweza ukasema alikuwa ni mwindaji au ni
Babangu alikuwa mwindaji.
Mwindaji wa wanyama wa porini. Mwindaji alikuwepo, mwindaji sana wa wanyama wa porini, anajishughulisha kwa kazi hizo, alikuwepo. Sasa mpaka dadangu wa kwanza anafikia tukio kumkuta la kufariki, inaniuma sana ndugu mwandishi, inaniuma sana. Dadangu nakumbuka alikuwepo anatoka shule anarudi nyumbani, akawa amefika maeneo ya nyumbani, akawa anasema kichwa kikawa kinamuuma sana, kichwa maeneo ku kichogoni huku, kichwa kikawa kinamuuma sana. Kichwa kinamuuma, tukamchukua tukampeleka ndani tu, baba akawa kamchimbia dawa mitishamba, akawa amempa kule kijijini tunatumiaga mitishamba, dawa za halisi. Akawa amempa mitishamba, lakini ndugu mwandishi ikawa haijamsaidia. Tukampa kama mida saa, ilikuwa kama mida saa 9 hivi ya jioni, hadi ikafika mida saa 10, ndugu mwandishi, dada akawa amekata maisha. Hapo ikawa shampoteza tena mimi dadangu. Tukawa basi tunaendelea tuna maisha yale yale, tukawa tunaenda wapo tunalima, baba anaendelea kutega huo mitego, akawa Mwenyezi Mungu akimjalia siku nyingine anarudisha nyama, tukawa tunakula, tukawa tunaendelea tuna maisha. Sasa nikawa nimebakiwa na dadangu na kakaangu yule mwingine yule. Nakumbuka ndugu mwandishi, kabla haijafika yani ndani ya mwaka mmoja, kabla haijafika hata miezi mitatu minne, kawa dadangu anatoka shule akawa anarudi. Huyo mwingine ndo dadangu wa pili akawa anarudi shule. Kama fika nyumbani akawa amenikuta mimi ndo nipo mimi nyumbani pale. Kwa maana mama na baba akawa bado wapo shambani na blaza akawa bado wapo shambani. Akanikuta mimi ndo nipo nyumbani pale. Akaja akaniambia, mdogo wangu, mimi najisikia tumbo linaniuma sana. Nikamwambia tumbo mimi linaniuma. Akaniambia ndio, mimi tumbo linaniuma sana. Sasa nikamwambia sasa dada, subiri nende nikaita kina mama. Akaniambia poa, haina shida. Yeye nikamwacha nyumbani, mimi nikawa naelekea shambani, maana shambani ni hatua kidogo. Nikawa nimeenda hadi kule shambani nikawakuta kweli kule, nikamwambia baba na mama, dada kule amerudi ila anasema tumbo linamuuma. Basi tukawa tunatoka kule shambani ndo tukawa tunarudi nyumbani. Kipindi ndo tunarudi ndo tupo njiani, tunarudi ndo tunakaribia na nyumbani, tunakaribia na pale wapo nyumbani, tunasikia yani anaugulia sana, yani tumbo likawa linamuuma sana ndugu mwandishi. Ndugu mwandishi, tukawa tumefika hadi pale ndani. Nakumbuka baba akamuuliza dada, huko shuleni ukawa umekula nini? Dada akasema mimi nakumbuka vile vile viazi ambavyo nilivyobeba hapa ndo nilienda kule, nilienda kula kule. Ndugu mwandishi, kule kijijini kwetu ugewi hela kama huko mjini unaenda shule na hela. Kule ndugu mwandishi, kama asubuhi utachemshiwa viazi au mahindi utabeba utaenda nayo shule. Basi ndugu mwandishi, dada akawa amesema mimi sijabeba, sijala kitu chochote. Basi ndugu mwandishi, pale baba akawa ametoka tena nje, akawa kaenda kwenda kuchimba dawa mitishamba, dawa ya halisi yani ya kule. Tukafika pale akaniambia mimi nichemshie, nikachukua ile dawa ndugu mwandishi, nikachemsha, tukajaribu kumpa, akawa imesaidia lakini sio sana, hadi ikafika mida saa 11 ndugu mwandishi, dada akawa amepoteza maisha. Inaniuma sana, inaniuma sana ndugu mwandishi. Dadangu wa pili nikawa nimempoteza kama mida saa 11 ndugu mwandishi, kapoteza maisha. Basi haina jinsi tena hapo, hakuna jinsi cha kufanya, tukafanya tu mazishi, tukafanya ndo mazishi. Basi tukawa tunaendelea toka kipindi hiko, iko mwezi wa sikosei, kama mwezi nakumbuka kama mwezi ilikuwa kama mwezi wa pili hivi, mimi ndo nipo darasa la pili. Kawa na mimi naenda shule narudi, nikawa naenda na blaza yangu, ndo tukawa tupo wawili. Tukawa tunaenda shule tunarudi, tukirudi nyumbani tunachemsha, make si tukienda shule tunaacha, yani wazazi, si tukienda shule na wazazi wanaenda shamba. Tukawa ndo tunarudi tunachemsha labda miogo, tukikuta viazi tunachemsha mahindi, tukawa tunakula, tunaenda tena shamba, Saidia kule wewe tunalima, tukawa tunaenda. Basi maisha akawa naenda hivyo hivyo, kawa naenda naenda, maisha kawa naenda, maisha kawa naenda. Ndugu mwandishi, kama nilivyoelezea, kama mimi babangu ni mtegaji sana sana wa wanyama. Basi ndugu mwandishi, nakumbuka siku hiyo tunatoka shule, mimi na kaka tukawa tunarudi make shule. Ndugu mwandishi, ipo hatua kidogo na sehemu tunapokaa sisi. Tukawa tunarudi, tupo njiani tunapiga stori hapa mimi na pale, tunarudi wewe tunarudi. Akaanza kuniambia, mdogo wangu, mimi kichwa mimi kinaniuma, kichwa mimi kinaniuma maeneo yani maeneo hapa, maeneo ya masikio hapa, kichwa sana kilikuwa kinamuuma sana, kinamuuma sana. Basi tukajitahidi tukafika hadi pale, tukafika hadi nyumbani. Nakumbuka ndo mimi ndugu mwandishi nilimkuta mama anachemsha viazi na karanga. Kaambia mama, kaka analalamika tangu njiani kichwa kinamuuma maeneo ya masikio. Ndugu mwandishi, mama nakumbuka aliniambia nenda kamwite babako shambani. Ndugu mwandishi, mimi pale nikatoka mbio mbio mpaka shambani. Nakumbuka nikamkuta baba pale shambani alikopo amelima. Sasa alitega make maeneo ya shambani pale mwishoni huko, mwishoni tunapolima huko mwishoni huwa tunaekaga kama neno fulani inaitwa usiku ule tunaitaga wigo. Wigo fulani kwa naweka. Sasa kuna mnyama fulani akawa amemnasa anaitwa swala. Kwa manasa nilimkuta anamchuna. Nikamuelezea baba, kaka kule kichwa kinamuuma, tumetoka shule kichwa wapo ndo kinamuuma. Basi pale baba tulimbeba yule mnyama tukawa tunarudi naye nyumbani. Kufika paka pale ndugu hadi pale nyumbani, ndugu mwandishi, nilimkuta kaka tayari kashapoteza maisha. Kaka nikamkuta kashapoteza maisha, ndugu mwandishi. Inaniuma sana ndugu yangu watatu. Ndugu mwandishi, iliniuma sana ndugu yangu watatu anafariki, iliniuma sana na mama alilia sana kiuchungu, hadi mimi nikahisi naogopa, maana ndani ya mwaka mmoja nimepoteza ndugu zangu watatu. Hadi nilihisi hadi pale kijijini mimi nitoroke niondoke. Nilihisi paka mimi niondoke, ndugu mwandishi, yani inaniuma sana. Baba alilia sana, mama alilia sana kwa uchungu. Alilia sana ndugu mwandishi, yani iliniuma na inaniuma paka leo ndugu mwandishi. Yani inaniuma sana, inaniuma sana ndugu mwandishi. Si mwandishi, tulifanya mazishi, basi tukawa tunaendelea hivyo hivyo na maisha, ila tukawa tuna majonzi sana, tukawa tuna majonzi, lakini hiyo yote ni kazi ya Mungu. Basi ndugu mwandishi, ule mwaka nakumbuka ukaisha, kaingia mwaka wa pili. Nakumbuka nilikuwa naingia darasa la tatu. Kitu kama hiki nilikuwa naingia darasa la tatu mwezi wa pili ile. Kawa mvua mvua kule zinanyesha, na kama nilivyoelezea babangu mimi alikuwa ni mwindaji mzuri, anatumia mitego na upinde na gobole. Maana baba alikuwa ana gobole. Nakumbuka ndugu mwandishi, ilikuwa siku ya Ijumaa. Ya Ijumaa nilitoka shule nkarudi nyumbani pale. Siku hiyo shule nilichelewa kurudi, nilirudi kama mida saa 10. Maana paka shuleni sisi kule tulikuwa tunalimaga yani. Ndo tunalima. Sasa nakumbuka siku hiyo tulirudi kama saa 10, nikafika nyumbani kama majira ya saa 11 ndo nawakuta baba na mama wanatoka shambani. Ndo wanarudi pale, wakaniambia nichemshe karanga na viazi na mahindi, kwa tumechemsha pale tukawa tumekula. Baba alikuwepo ana rafiki yake. Baba alikuwepo ana rafiki yake. Basi ndugu mwandishi, baba alikuwa ana msaidizi wake kwenye zile kazi zao, alikuwa na msaidizi wake, akawa amefika pale, akawa ameandaa zana zao, gobole, make wapo ndogombole, ndugu mwandishi, linatakiwa lisikae sehemu yenye joto na lisikae sehemu ya baridi sana. Wakawa wamelianika pale na upende upende zao na pakaza pakaza sumu pale, tukawa tunapiga stori za hapa na pale, akawa anatuchekesha pale, akawa anatusimulia hadithi pale, ndugu mwandishi, tukawa tunakula pale tunafurahi.
Kwenye majira na mimi nakumbuka mwandishi, kwenye majira kama ya mida saa moja moja tukawa amepikiwa ugali pale, maana sisi tulishiba viazi, kama amepikiwa ugali pale yeye na msaidizi wake wamekula pale, akawa anatuaga wanaelekea kwenye mawindo, ndugu mwandishi. Wakawa wametoka pale wanaelekea, sisi tukaingia ndani, mimi na mama tukawa tumeenda kulala. Tumelala ndugu mwandishi, wale wakawa ndo wameondoka, wapo njiani wanaondoka. Kipindi ndugu mwandishi, mimi nakumbuka wapo njiani, maana sehemu hapo lini ni mbali kidogo. Kipindi wapo njiani ikawa inanyesha mvua kwenye majira kama ya saa mbili mbili hivi, ikawa inanyesha mvua. Basi ndugu mwandishi, wakawa wameenda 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 wameenda, wakakutana na basi ndugu mwandishi, baada wa kufika kule kuna mawindo wakakutana na kundi la ngiri. Huyu ngiri ndugu mwandishi ni aina ya nguruwe, lakini ndugu mwandishi, huyu ngiri ni mdudu mmoja ni mbaya sana. Ngiri ni mdudu mmoja mkorofi sana. Ndugu mwandishi, huyu mnyama ngiri ndugu mwandishi ni mkorofi sana. Yaani usiombe kutane na mnyama ngiri wa kike. Wa kike ndo anakuwaga wakorofi sana. Basi ndugu mwandishi, huyu mnyama ngiri akakutana naye baba, walikuwa wapo kundi. Baba akawa anataka achukue lile gobole ampige nalo. Kipindi hiko gobole lilikuwa likishaloa maji, gobole linakuwa alifanyi tena kazi mpaka ulianike. Basi ndugu wasikilizaji, haya yote yalikuwa yanafanyika, mimi na mama tupo nyumbani tumelala, ila yule msaidizi wake alikuwa ameenda naye ndo amekuja kutuambia, akawa amekuja kutuambia haya. Basi ndugu mwandishi, jinsi alivyotuelezea, baba akawa amechukua lile gobole. Kipindi hiko ndo gobole likishaloa maji alifanyi kazi. Akawa amebonyeza akitoki kitu, akaliweka pembeni, akamuomba upinde wake yule upinde wake yule msaidizi wake. Akachukua ule mshale akampiga yule ngiri mmoja, akampiga mmoja. Bahati nzuri alimlenga shingoni, ila bahati mbaya akampunyua kwenye sikio. Ndugu mwandishi, yule ngiri alichokuja kumfanya baba, make ngiri ana meno mbele, ana meno kama aina mkasi, ana meno kama ya mkasi, ngiri mbele ametokeza, ndio maana akaitwa ngiri. Mtu akikwambia meno yako ni kama ngiri, da yani. Basi ndugu mwandishi, akaja yule ngiri akampiga baba na yale meno maeneo ya tumboni, akamkata hapo tumboni. Yani ndugu mwandishi, baba utumbo wote ukawa umetoka, utumbo wote ukawa umetoka umwagika pale chini. Basi baba pale pale akadondoka chini na akapoteza fahamu. Basi yule ngiri walivyoona vile ngiri wakaondoka. Basi yule msaidizi wake kitendo alichokitumia, ule utumbo kwa sababu ulitoka nje, yeye akachukua mikono yake akaurudisha ule utumbo, wakati ni kitendo yani. Basi ndugu mwandishi, madaktari maana walituambiaga kushika utumbo na mikono, kwa sababu mikono ni ina sumu, afu na wale walitoka kushika sumu. Basi alitumia kosa sana, bora angechukua shati lake kurudisha ule utumbo. Basi akambeba akamrudisha mpaka nyumbani. Tukatoka pale wakaja pale mapolisi wa kijiji, wakaja hadi pale kwa sababu ni baba alikuwa na kibali. Basi tukamchukua tukampeleka paka hospitali. Basi tukampeleka hospitali. Basi tukampeleka hospitali ya Mishenge pale pale Sikonge. Kwa wakazi wa Tabora hiyo watakopo wanaijua. Hospitali ya Mishenge ipo Sikonge mjini, Sikonge mjini. Basi tukamfikisha hadi pale hospitali, madokta akajitahidi sana pale. Kukawa kuna dokta moja wa kike ni mzungu. Tukawa nimemuelezea hali ya maisha, basi hajasaidia sana baba pale pale akafariki. Basi tukamzika ndugu mwandishi, tukawa tumebaki mimi na mama, tukawa tunaendeleza tu na kilimo kama alivyotuachia baba maua mashamba kule, tukawa tunaendeleza huwa na kilimo. Mimi asubuhi naenda shule, nikirudi nikiwa kurudi naenda shamba. Nakumbuka ndugu mwandishi, siku hiyo nakuwa nilitoka shule nikawa na mimi narudi. Nakumbuka tangu afariki baba ilikuwa kama miezi 4 ishapita. Hiyo ilikuwa kama mwezi wa 6 hivi. Mahindi alikuwa Mangine tayari ashakomaa, mangine anakauka, mangine bado. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa kama siku ya Jumamosi, ambayo siku hiyo nilikuwa sijaenda shule, ilikuwa kama majira ya saa 4. Mimi nipo nyumbani nachemsha miogo na viazi, na mimi nakumbuka kitu kama hiko. Maana mahindi tulipanda na karibu tu na nyumbani, hasa ndo mama akawa anapalilia palalia pale, ndo hapo ndo mahindi akawa analima lima. Hasa nikawa nasikia kelele, mama anapiga kelele, yani analia sana. Anapiga kelele. Basi mimi nikatoka pale nikaenda hadi pale nikamkuta mama maeneo ya karibu na masikio hapa ameng'atwa na nyoka. Na nyoka akaniambia, mwanangu nimeng'atwa na nyoka. Sasa nikawa naangaza huku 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 mimi na kule, nikamkuta nyoka kweli akawa anaishia. Ni nyoka wa kijani, ni nyoka wa kijani, ni mkubwa sana alikuwepo. Nikamkuta akawa anaishia. Basi pale sikuwa na jinsi, kwa sababu pale nilibaki mimi ndo peke yangu, mimi ndo mtoto wa kiume. Nikale mbeba make mama nyoka yenyewe amemng'ata maeneo ya kichwani. Hapo ikawa sina jinsi tena, nikawa kuna mzee fulani nikaenda huko kumuita. Yule mzee akawa amekuja pale na dawa tu, na dawa jiwe, aina dawa aina ya jiwe. Basi nikaenda huko kumuita mzee, hilo jiwe ni linanyonya sumu. Yaani sehemu ulipong'atiwa pale hata na tandu, nge, ukileka hiyo linanasa, yani kama sumaku. Najua huku Dar es Salaam hilo jiwe wengi sana walijua, ila kwa watu wa mikoani wanalijua jiwe ni dogo dogo tu, ni jeusi. Akawa basi amemweka pale, likamnyonya, likanasa pale, likatoka. Basi tukampeleka hospitali. Basi tukambeba pale mimi na ule mzee, tukampeleka Mission Sikonge mjini hospitali pale. Basi tukampeleka hadi pale, zikaanza huduma, akamchoma shindano ya kuondoa sumu. Basi tiba zikaendelea hapa na pale, zikaendelea ndo zikaendelea pale. Basi ikawa akalazwa wiki ya kwanza, wiki ya pili akalazwa pale. Basi ile wiki ya kwanza, wiki ya pili, kuna dokta mmoja Mjerumani wa kiume wa kizungu. Basi akatuelezea pale, huyu mamako atapona ila hatakuwa kama zamani kwa sababu sumu imekimbilia kwenye mshipa wa fahamu. Hata hivyo anashukuru umewaisha kwa sababu ingekimbilia kwenye ubongo basi tena. Basi mimi niliumia sana. Basi kwa sababu ishakuwa, basi tukarudi nyumbani, tukaenda tukamchukua kurudi nyumbani. Kweli alikopo hayupo kama zamani. Yani alikopo hayupo kama zamani, yani akawa kama chizi, yani alikopo yupo kama chizi. Yani anaweseka weseka, yani yupo kama chizi hivi. Basi kwa hiyo nimeishi naye tu mama, nimeishi naye tu. Sasa kuna mamangu mdogo ambao yupo. Basi kwa maendeleo mama mdogo akawa anaishi Singida, akawa amesema jaribu tumlete huku tujaribu kwa dawa mitishamba. Basi mimi nikaona anyway, tukampeleka hadi kule, tukafika hadi kule ndo kwa mama mdogo, tukajaribu hizo dawa za mitishamba, lakini ikashindikana. Lakini mama mdogo mume wake, yani ina maana babangu mimi mdogo, ana mdogo wake ambao anaishi Tabata. Akasema hebu jaribu kwanza kumleta huku Dar es Salaam. Kweli tukakaa pale tukaliwaza, kweli tukasema hebu kwanza tumjaribu kumpeleka Dar es Salaam. Basi pale tukafanya safari, tukaenda kukata tiketi pale, tukapanda basi, basi hadi kuja kufika Dar es Salaam. Basi tukawa tumefika pale Tabata pale kwa ba mdogo, kwa tumeendelea pale harakati harakati, mara tunazunguka huko, mara tunazunguka huko, jitihada kumtibia mama. Tumechukua kama ndani ya miezi mitatu pale Tabata. Lakini kuna
Mkaa mnampeleka wapi sasa?
pale tukawa tunampeleka hospitali, tunarudi, wanakuja watu pale, kuna mshehe fulani akaja amemwombea pale. Yani tukawa tunahangaika tu popote tutapoona msaada, sisi pale tukawa tunaelekea. Kama ndani ya miezi mitatu hivi. Nakumbuka jirani yake, yani jirani yake ndo baba mdogo, akasema huyu inabidi sasa hivi tuende tukajaribu kumuombea kanisani. Mimi namuuliza hilo kanisa lipo wapi? Maana nilitamani hata muda huo huo twende ili mimi mamangu apate tu unafuu. Basi akaniambia hilo ndo kanisa. Sasa akashauri huyu tumpeleke siku na maombi. Basi pale tukakubali. Akasema hilo kanisa lipo maeneo ya Nyakasangwe. Basi tukakubali pale, Tukauliza ipo maeneo gani, akasema mimi naweza nikawapeleka. Basi tukatoka naye, yule jirani ana moyo sana ndugu mwandishi. Basi tukatoka naye hadi pale tukaelekea mpaka huko ndo Nyakasangwe, kanisa linaitwa Ngome, basi linaitwa Hosana Ngome ya Yesu, mchungaji Mzola, la mchungaji Marko Mzola. Basi ndugu mwandishi, tukafika hadi pale tukakuta kweli watu kweli wanahudumiwa pale, wanaombewa. Basi pale sisi tukafika siku ya kwanza sijapata nafasi ya kukutana naye kwa sababu pale watu walikuwa wengi, ikabidi hatujataka hata kurudi hata nyumbani, tukalala pale pale kanisani mpaka asubuhi tukapata na ndo nafasi ya kukutana na Marko Mzola, tukamwelezea pale halisi ile kuwepo. Basi akatugea akasema tuwe na imani tu, mamako atapona, wala tuwe tu na imani. Basi pale tukaendelea, akaendelea pale na kumuombea pale siku ya kwanza, siku ya pili maki nikalala pale pale, ndugu wapo ndo baba mdogo akaondoka na mama mdogo. Kaendelea pale siku ya kwanza, siku ya pili mimi mwenyewe nikarudi mimi kwa mama mdogo huku, akawa ananijulisha tu kwenye simu, mchungaji Marko Mzola akawa ananijulisha tu hapo mimi kwenye simu. Siku ya kwanza, wiki ya kwanza, wiki ya pili akatupigia simu Marko Mzola kama mida ya saa 6 mchana, tupigia simu tukaenda hadi pale. Jinsi tulivyompeleka na tulivyomkuta, nikawa nashukuru Mungu, tulivyompeleka na tulivyomkuta kwa tofauti. Yule tulivyompeleka yani hata maji alikopo hajui, yani kumbukumbu tu hata za kunywa maji alikopo hana. Lakini tulivyofika pale akanijua paka mimi ni mwanae, akanijua ndugu mwandishi. Nilifurahi sana, nilifurahi sana. Sio ndugu mwandishi, yani nilifurahi paka furahi kapitiliza, paka nililia sana. Nikasema ningejua pote tusingehangaika, tungekuja tu kwa Mungu. Yani nilifurahi, nililia sana ndugu mwandishi, nililia sana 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 tena ndo ndugu mwandishi, nililia sana. Basi bali nililia sana. Paka nikasema kumbe Mungu anaweza. Nikasema paka huyu Mungu angekupo kule Tabora, ndugu zangu wengine wote wasingekufa. Basi pale mama akawa yani ana kumbukumbu zote ndugu mwandishi, hadi nikawa siamini, akawa ananiita mwana Agostino, Agostino. Basi pale hadi na mama naye alivyoniona mimi nalia, paka naye akafikia hatua akawa na yeye analia. Basi pale tukawa tumelia sana pale, katoka tukawa ndo tunaongea na mchungaji Mzola, tukamuongea. Basi mchungaji pale akatuita, akawa ametuambia tu maneno huwa machache, tuwe na imani, Mungu ndo anaweza. Hata madokta wanatibu, lakini Mungu ndo anaponya. Basi pale tukatoka tukawa tumerudi na mamangu, yani mamangu ni yani nani zote, yani fahamu zote zimerudi na anajielewa kabisa ndugu mwandishi, yani sijaamini kabisa ndugu mwandishi, yani anajielewa kabisa. Na mpaka hadi sasa hivi sasa hadi na hivi sasa ninavyoongea ni mamangu yupo Tabora na mimi nipo hapa hapa Dar es Salaam. Sasa nikaona kwa sababu FM Radio kuna watu wengi sana wanatoa ripoti zao, nami nikamtafuta Livingstone Mkoi, nikamtafuta mwandishi, basi nikamwelezea hii ripoti yangu hii, lakini na imani Mungu anaponya. Maana mimi nakumbuka hata yule mzungu alisema mamako atarudi tena kuwa na akili zake sawa sawa, lakini nimefika Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kanijalia, naamini Mwenyezi Mungu jamani anaponya sana. Yani namkumbuka Mwenyezi Mungu, tumkumbuke sana. Hata unanisikiliza umelala la unaumwa, daktari amekwambia wewe ndo basi, basi wewe tia nia, muombe Mungu tu, Mungu anaponya. Hata unanisikiliza kama daktari akakwambia wewe basi umeshindikana, basi wewe tia nia tu, muombe Mungu. Awe jamani wasikilizaji, kwa ujumbe hayo tu ndio alikuwepo ripoti yangu jamani. Mama hadi sasa hivi anaendelea vizuri na bado anaendelea na kilimo. Kalima mahindi, yani kanipigia simu amelima mahindi kama eka 2, na kanipigia simu nataka niende, na nikienda Livingstone nitaenda kukubebea mimi mahindi.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini.
Tajiri kitu kimoja, masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.